Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina ninaitwa Andrew Kibona, ni mkazi wa Tunduma, lakini sasa hivi ninaishi huko Zambia, ndiko nilikoenda kibiashara, lakini namshukuru Mungu huko huko akanipa kazi yake kwa ajili ya kutumika huko. Nimefungua makanisa huko, lakini sijui kwamba Mungu ameniita kwamba mimi ni nani, hilo sijui, lakini ninachojua ni kwamba ninamtumikia Mungu kihivyo, nafungua kanisa na kuhudumia makanisa. Katika kujiunganisha na hii madhabahu, kulikuwa na mafarakano ambayo nilikuwa nahitaji kujua Mungu nini unachohitaji tufanye hapa. Nikapata neema ya kumjua Baba kwenye kanisa la mtandaoni. Nikiwa namfuatilia Mungu, Roho wa Bwana akaniongoza kwamba nije hapa nichukue hekima za Baba kwa ajili ya kuendeleza huduma nilionayo. Namshukuru Mungu, nilikuja mwaka juzi kwenye semina ya viongozi, kwenye semina ya watumishi. Baba alinipa hekima na hizo hekima Baba zimeenda kutenda kazi. Ni vita kubwa sana ambayo nilipitia wakati kuja hapa, walinipinga. Kwa hiyo nilishindwa, yani nilipigana sana mpaka kuja kufika hapa kanisani. Wakati nimefika hapa Arusha mwaka juzi hiyo, nilifikia kwa mdogo wangu ni mwalimu. Nilipigana sana niende nisiende, niende nisiende, lakini moyo ukasema nenda. Nilivyofika kwa kweli nilipata kitu cha ajabu cha tofauti sana, na hicho kitu kimeendelea kutenda kazi ndani yangu na kwenye huduma huko Zambia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Sio wakati wa ushuhuda, lakini ninashukuru matendo makuu kwa hekima ambazo Baba umepanda ndani yetu. Kweli Mungu amekuita kwa ajili ya kuwatengeneza watu fulani. Nashukuru sana, Mungu akubariki na aendelee kujaza, kumimina mafuta juu yako ili tuendelee kuinuka zaidi. Mungu akubariki sana Baba.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mpe Yesu makofi kabisa.